Tunapomnyanyua Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, tunakwenda kupata ujumbe wa kutoka nao katika maulidi hii. Kwa hiyo tunahitaji tuwe watulivu, masikio yasishughulishwe na sauti nyingine zaidi ya sauti ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ili tutoke na ujumbe katika maulidi hii tukaufanyie kazi. Samah, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ni nafasi yako sasa kuongea na Wanasimiyu, uweze kutuachia kile ambacho sisi tutaendelea kukitumia na kikatupa manufaa katika dini yetu. Karibu Mheshimiwa Mufti. Ya Nabi sallu ala salawatullahi alayhi. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, Kaimu Sheikh wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa mashekhe wa mikoa mliokuja, Sheikh Habibu Kusanya, Sheikh Alhaji Kabaju, Sheikh Kabeke, Sheikh Msabah na mashekhe wote wa wilaya mliopo, na mwenyekiti wa halmashauri kuu Sheikh Hamis Said Mataka na wengine wote mliofuatana nao, Sheikh Athman Zuberi, katibu wa vijana. Ghaliban huwa tunapenda kuja naye ili watu waone ule msisimko wa upande wa vijana. Lakini Mama Shamim Khan ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ile ya wakina mama BAKWATA Taifa, madisi mliopo na viongozi wa serikali mliopo, madiwani, viongozi wa chama, viongozi wa serikali mbalimbali, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimu mliohudhuria, walimu wa madaris, maimamu, wanafunzi, waandishi wa habari, vyombo vya usalama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika miujiza ya hadhara hii hapa Simiyu katika usiku huu leo, imejieleza toka mwanzo, imejieleza toka mwanzo kwa sababu ni maulidi ya pekee yaliyounganishwa na jambo la kimaendeleo. Umesoma maulidi, lakini pamekuwa na harambee ya kuchangia mambo ya maendeleo, mambo ya elimu, mambo ya tiba. Yote hayo ni mambo muhimu kwetu sisi Waislamu, na iwe ni maulidi yamesomwa kisha yakatoka bure. Safari hii Simiyu mmetoa somo, nadhani litashikwa sasa na mikoa mingine na wilaya nyingine. Kwa kile inapokuwa tunashughulikia masuala ya maulidi, tuwe na jambo ambalo litakuwa linatuletea faida kubwa, au tukitoka kwenye maulidi na ukipambauka asubuhi tunasema jana kwenye maulidi kumefanyika jambo jingine kubwa ambalo limeletwa na yale maulidi, limeletwa na namna tulivyoweza kushereheka na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo niwashukuru kwanza viongozi wa baraza wa hapa Simiyu wote kwa ujumla, lakini na viongozi wa serikali wote kwa ujumla, na wananchi na Waislamu wote kwa ujumla kwa kazi kubwa mlioifanya, kwa sababu tumefanya harambee iliyokuwa na limit ya pesa kwamba tunahitaji sisi tupate milioni 130, kisha zikapatikana milioni 140 na kitu, 48. Sio jambo la mchezo, halijawahi kutokea. Ni jambo kubwa sana tumefanya. Ya kuonesha sasa Waislamu tumeanza kuinuka. Maanake huku nyuma ilikuwa tumelala kidogo, Tunafanya mambo lakini hatufikirii masuala ya maendeleo, hatufikirii kushika viwanja, hatufikirii kuona maeneo yanapatikana wapi, hatufungui mashamba, hatujengi misikiti yenye kupendeza, lakini hatujengi zahanati, hatujengi hospitali, hatujengi mashule. Tulikuwa tumesimama moja kwa moja na haijulikani ni kitu gani kilichokuwa kimetusimamisha. Sasa tambihi hii ambayo imejitokeza ya kwamba sasa tunaweza tukafikia kufanya jambo la namna hii, mimi kama mufti kwanza lazima niwashukuru, alafu niwapongeze pia, niwapongeze kwamba mmefanya jambo kubwa, na kama nilivyosema hapa Simiyu mmetoa somo. Nadhani Waislamu mnajua tabu tulizonazo. Tabu tulizonazo, tumekuwa kazi yetu kugombana, ndio tabu ambazo tunazo. Sasa haijulikani ni nini, ni dhana, ni kitu gani, haijulikani. Bado tugombana gombana sana, hatutaki tugombane kama Waislamu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaikum, fa aslihu baina akhawaikum. Haika si mengineyo, Waislamu wenye imani kamili ni ndugu, Mwenyezi Mungu anatuambia. Kwa hiyo patanisheni kati ya ndugu zenu. Na neno lile patanisheni kati ya ndugu zenu ni watu wawili tu, baina akhawaikum, ni ndugu wawili waliogombana. Ikiwa ndugu wawili waliogombana, Mungu anasema lazima wapatanishwe. Sikwambii ikiwa ni watu wengi, umuhimu wake unakuwa na ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo tuache magomvi, turudi katika mafunzo ya Mtume wetu Muhammad, tuweze kufanya mambo sasa ya maendeleo. Uislamu una mchango mkubwa katika maendeleo ya dunia. Uislamu katika masuala yote na katika maeneo yote, katika upande wa elimu, upande wa uchumi, kila eneo Uislamu una mkono wake. Katika upande wa tiba, ukienda Urusi leo utakuta sanamu moja kubwa limewekwa limeandikwa Sinus. Yule ni Ibn Sina. Ibn Sina ni mwanachuoni mkubwa katika Uislamu, lakini amezungumza mambo mengi, ametunga vitabu katika fiqh, yani sheria ya Uislamu, katika lugha ya Kiarabu, katika kila fani ameingia, akaingia na katika masuala ya tiba. Ana kitabu chake kikubwa kinaitwa Al-Qanun, kinafahamika dunia nzima na kinatumiwa, kimefasiriwa katika lugha mbalimbali. Ni Waislamu wametia mchango katika maendeleo ya ulimwengu. Nini sisi tuliopo sasa hivi tunatakiwa tufanye? Tunatakiwa tuwaige waliotangulia huko nyuma, kuanzia mwenyewe bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba na tabiina na tabi'i tabiina, salafu khalaf, na watu wema waliopita huko nyuma, mambo waliofanya inatakiwa tuyaige kwa ajili ya kuleta maendeleo. Magomvi hayawezi kutupeleka mahali popote. Magomvi tumekatazwa, hata kumnyusa ndugu yako hutakiwi. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufru, kutukanana haitakiwi kabisa, ni ufasiki, ni waasi, na kuthubutu kupigana na ndugu yako ni ukafiri hasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, manake hadithi inatukataza tusigombane, tusitukanane, tusisimangane, tusivunjiane heshima. Hayo yote ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio ameleta ustaarabu katika ulimwengu, ameleta ustaarabu katika ulimwengu. Ukisoma mambo ya sera na mambo ya historia utaona alipokuwa amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam huko nyuma, kabla yake, katika maeneo ya nchi ambayo yeye kazaliwa, nchi za Waarabu na nini, walikuwa katika upotofu tu, walikuwa mpotea tu, walikuwa katika ujinga tu na upotofu, anaabudu vitu vya ovyo ovyo, kila mmoja anajiabudia anachokiona yeye. Akili yake ikimpelekea kwamba ile chupa ile anaweza kawa Mungu yule, Basi anachukua chupa na yuka nyumbani, anasema na Mungu wake ndani. Mbona ile chupa hata kujiokota haikuweza mpaka unakwenda kuiokota wewe. Alafu inakuwa tena ile chupa ni Mungu. Sakhafatul aqli. Ndivyo ilivyokuwa. Wamekwenda duniani wakafanya vitu vingi, mpaka kwenye Kaaba waliweka mamiungu chungu mzima kipindi kile. Mpaka katika Fathu Makka uchafu ule wote ukaondolewa. Kwa hiyo ni dini ambayo imeleta ustaarabu, imeleta utamaduni mwema, namna ya kuishi, namna ya kukaa. Uislamu umekuja kututengeneza. Angalia tiba, namna gani mtu anatakiwa atibiwe. Sema jifanyeni dawa yenye waja wa Mungu. Nasemaje hadithi, fa inna Allah lam yadha da'an illa wada'a lahu, nyingine ila anzala. Ndio hiyo hiyo moja. Kwa Mwenyezi Mungu hakuteremsha ugonjwa ila una dawa, lakini alimahu man alima wa jahilahu man jahila, kama ile hadithi iliyo katika mlango wa tiba katika Nail al-Awtar, Sharh Muntaka al-Akhbar min ahadithi Sayyid al-Akhyar, ndio amezungumza bana, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Na mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu, ya Rasulullah, waonaje juu ya hizi dawa tunazojifanyia na mazunguo tunayojizingua nayo? Afayarudu min qadari llahi shay'a, yaweza haya yote haya kuondosha qadari ya Mwenyezi Mungu? Inaweza kazuia qadari ya Mwenyezi Mungu haya? Mtume sallallahu akasema hiya min qadari llah, hayo madawa hayo ni katika jumla ya qadari ya Mungu. Kwa hiyo qadari inaonyesha qadari nyingine. Huwezi kuwa waumwa kisha unasema mimi siwezi kwenda hospitali nikapigwa sindano kwa sababu natiwa dawa, haina haja, mimi namtegemea Mungu. Kaishaulizwa Mtume, afayarudu min qadari llahi shay'an, inaweza karudisha ikazuia kadari ya Mungu? Haiwezi. Lakini hizo dawa nazo kadari vile vile, wale kadari inazuia kadari mwenzake. Maanake ni kwamba jifanyeni dawa, msikae tu hivi hivi. Fanyeni dawa ili muweze kuwa na afya njema, upate uzima, uweze kumwabudu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa mzima utaweza kumwabudu sana. Yuko mtu mmoja amesema sema vibaya sana, lakini yuko mtafiti mmoja akajaribu kuingia kuangalia kwamba ni kweli. Anaitwa Harun Rashid. Harun Rashid, hata zamani vitabu vya shuleni vilikuwepo vitabu vya Harun Rashid. Wakati mimi nasoma Kizungu vilikuwepo vitabu vya Harun Rashid. Vinatumika kipindi kile. Lakini huyo Harun Rashid ni katika makhalifa waliopita huko nyuma kule Baghdad, Iraq. Alikuwa usiku mmoja anaswali rakaa 100 tatawuan, rakaa za sunna, anaswali rakaa 100, ni wastani wa swala 50 zile rakaa mbili mbili. Alikuwa anafanya namna hiyo. Hiyo mpaka uwe na afya. Kama afya ndogo utaweza hata rakaa mbili bwana? Huwezi. Kwa hiyo Uislamu kuja umetaka tu tuangalie na upande wa siha, na ndio maana leo tumechangia hapa nini ile zahanati Tumechangia zahanati kwa sababu ya watu wasipate tabu katika upande wa tiba, na tumechangia upande wa elimu kwa sababu elimu ndio, yani Muislamu ndio elimu na elimu ndio Muislamu, ndio maana yake. Na ndio maana Mtume sallama alipokuwa analetewa wahai, wahai wake wa kwanza hajaambiwa swali, anafunuliwa wahai kwa mara ya kwanza, jambo ndio anaanza kuliona kwa mara ya kwanza. Hakuambiwa toa zaka, hakuambiwa hiji, ameambiwa soma, kuonesha kwamba elimu ndio itakayomwezesha hata kuswali aswali vizuri. Elimu itamfanya hata zaka atoe kama inavyotakiwa. Kuna mtu mwingine atoa sadaka, sio ametoa zaka, hajafikia kiwango, hajafanya chochote, kumwambia baba ametoa maji mimi chupa 10, nini zaka hiyo? Sasa la elimu ndio itasaidia kusimamia katika kila jambo. Kwa hiyo nawapongeza kwa kazi mlioifanya, na labda nijaribu kuwageukia masheikh wa mikoa niwaambie kwamba sasa kila mkifanya maulidi tengenezeni utaratibu kuwe kuna jambo lenye manufaa, jambo ambalo la maendeleo.
Tuweze kuondoka hapa tulipo twende sehemu nyingine. Wenzetu huko nje utakuta mambo ya maendeleo makubwa sana, ukienda Uturuki, ukienda Saudia, ukienda sehemu zote, ukienda Morocco kule utakuta Uislamu jinsi ulivyoweza kusimama vizuri. Kwa sisi Tanzania kipindi chetu hiki tufanyeni mambo ambayo yenye maendeleo. Sitaki kusema sana kwa sababu wakati umekwenda na tumeshasema sana hapa, na mheshimiwa waziri kazungumza maneno mazuri sana yanayohusiana na masuala ya maendeleo, na wale watu wanaokuja kutuvunja nguvu msiwape nafasi, msiwakubalie. Sisi tunaendelea na maulidi, tunaendelea nayo kwa sababu maulidi pia ni maendeleo. Wewe ni maulidi leo imetupatia milioni 100 na ngapi? 148 bwana. Sasa unapokata maulidi unakata maulidi kwa mpango gani? Huko hiyo ni bahari nyingine, iko siku tutazungumza. Lakini haja yangu ni kutaka kuhimiza maendeleo. Na nimshukuru mwanangu yule Faiza, maana mimi kwa kweli nilikuwa nisije, ilikuwa ni ngumu sana kuja. Na jambo kubwa lilikuwa lazima nisafiri, lakini sikusema tu, lakini amening'ang'ania kweli kweli mpaka nikaona wacha nende, sina njia, lazima nende. Basi nikaweza kuja na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameleta katika jambo la kheri. Na nimewakuta wenzangu kila Sheikh Khamis Bataka, mimi sikujua kama kaja. Naingia Mwanza naambiwa yupo hapa ndani. Basi nikashukuru na nimeshukuru masheikh mmekuja, endeleaneni kwa ushirikiano namna hii. Niseme la mwisho kwamba hii kanda ya Ziwa hii sisi tunaisema vizuri sana kule makao makuu, kwa sababu ni watu tunaona wanashirikiana sana. Ukiwa na jambo wote mnatoka, endeleeni na jambo kama hili. Kule kwetu Pwani tunafanya mambo mazuri na tuliko sisi tumevisomesha nyinyi, lakini hatuna ushirikiano kama huu. Ushirikiano kama huu hakuna. Upo sheikh? Hamna. Hamna. Lakini nyinyi ndio ushirikiano kiasi cha kwamba unapata mahaba mtu kwamba hawa watu wamesimama kwa ajili ya Mungu, na mkienda namna hii basi maendeleo makubwa yatapatikana. Tuje tupate fikra sasa ya kujenga chuo kikuu. Mimi naona tunaweza tukakijenga hata wenyewe. Maana kila mkoa ukaambiwa ulete tofali, tofali 5,000, 10,000. Tunaweza mikoa 26. Tofali zaidi ya ngapi si? Tukachangana changana namna hii. Huu mfano mzuri sana ulijitokeza. Tunajenga. Kwanza tunajenga zile faculties. Kulia hii, kulia hiyo, kulia kidogo kidogo. Ikipatikana tatu, mambo ya chuo kikuu yanaendelea. Baadaye tutapata fikra, tunaongeza nyingine. Hivyo hivyo tunaongeza nyingine. Matokeo yake baadaye tutakuwa na chuo kikuu. Watoto wetu wasome, waendelee kuja kuwa viongozi wazuri baadaye. Lazima tuandae watu watakao kuja kuwa viongozi. Kama baraza lazima tuandae watu. Mimi na nyinyi lazima tuandae watu. Na ndio maana nimeanzisha Darul Maarifi, nimeanzisha mambo mengi kama alivyozungumza mheshimiwa. Ni kwa sababu hiyo kutaka kuandaa watu. Akili yangu inaona ni nani atakayeweza kuwa kiongozi mwenye uwezo wa kuinusuru nchi kwa nafasi yake. Maana nafasi kama hii ngumu na mbaya. Akikaa mtu ambaye haeleweki, nchi inadidimia mara moja, dakika moja. Kwa hiyo tunaweza tukayafanya haya kwa kuandaa watu, na kuandaa watu ni shule kama hizo. Kuandaa watu ni kufanya mambo ya maendeleo. Kuandaa watu ni kuwatengeneza watu wawe na maadili, tuondoshe mmomonyoko wa maadili. Na ni babu wewe ukuja vile vitabu vyetu vya mmomonyoko wa maadili ilikuwa vigawiwe hapo, watu kwenda wakasome ili waelewe kilichomo ndani na mambo ambayo tumeyasema mbele ndani. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nashukuru na ninahimiza maendeleo, tuendelee na masuala ya maendeleo. Hatuwezi tukaacha kufanya mambo ya maendeleo tukaendelea na vitu vingine. Maulidi yalete kheri kama hivi. Huu ni mfano mzuri, na sisi chini ya mwenyekiti uende ukafanya kazi kule kwa mikoa yako ya kule pwani. Eh bwana, maana kule kazi yako wali wanazi. Wafanyike maendeleo kama haya. Umeeleweka uzuri eh? Na tuige na sisi. Kuiga sio Unaweza ukamwiga mtu yote akiwa anafanya jambo la kheri. Hata hii Qur'an, wanazuoni wa tafsiri wamechukua mpaka beti za kutia ushahidi wa mambo ya grama yaliyomo ndani ya tafsiri ya Qur'an, katika beti za jahilia, beti za watu makafiri huko nyuma, kama kina Umrul Qais. Naona bana, neno moja, yani msemo mmoja wa kumwamrisha mtu mmoja, lakini akaleta mfumo au muundo wa watu wawili, lakini anamaanisha kama alivyosema pale, qifa nabki min dhikra habibi wa manzili bisiqti liwa baina dakhuli fahawmali. Ile qifa anamwambia mtu mmoja, lakini ile fili ya watu wawili, qifa, simameni nyinyi wawili, lakini pale haina maana simameni nyinyi wawili, simama mtu mmoja. Na imekuja katika Qur'ani mambo kama hayo. Alafu ushahidi inachukuliwa ubeti wa Umrul Qais ambaye kwamba Mtume yeye ndio atakayeshika bendera ya washairi waovu kuingia motoni. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Kwa hiyo kuiga jambo zuri si vibaya, ni mradi ile jambo sio liko nje ya sheria. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, atuondoshee makero, atengeneze vijana wetu, atengeneze nchi yetu, aitie amani nchi yetu. Mwenyezi Mungu ajalie atupe baraka katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu ajalie Mheshimiwa Rais aendelee vizuri yeye na wasaidizi wake. Mwenyezi Mungu ajalie mashehe zetu wa mikoa, wa wilaya, wa kata, maimamu, walimu wa madrasa na wazee wetu wa kidini tuliokuwa nao, na serikali yetu Mwenyezi Mungu aipe baraka tuweze kuwa na mafanikio. Baada ya kuzungumza haya machache, wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.